Waishio jirani na migodi ya dhahabu nchini wako katika hatari ya kukabiliana na tatizo la ukosefu wa elimu baada ya kujihusisha na shughuli za uchimbaji wa madini kutokana na ukosefu wa kipato katika familia zao. Tupate taarifa zaidi.
Mmoja kati ya maeneo ambayo watoto wengi huathirika na uchimbaji huo ni kata ya Nyarugusu mkoani Geita, ambapo idadi kubwa ya watoto hujikita katika shughuli za uchimbaji wa madini huku wakiipa mgongo elimu. Kutokana na ukubwa wa tatizo hilo, shirika la kimataifa la Plan International Tanzania kupitia mradi wa kuondoa ajira hatarishi kwa watoto migodini limefanikiwa kuwarejesha shuleni zaidi ya watoto 12,000 waliokuwa wakijihusisha na shughuli hizo.
Kuna wanawake na wanaume wote, yani watoto wa jinsia zote mbili, wa kike kwa wa kiume. Lakini katika maeneo yetu tumeona kwamba watoto wa kiume ndio wameathirika zaidi, wameathiriwa zaidi na hili tatizo.
Leonard Andrea na Jonathan Leonard ni watoto waliokuwa wakijihusisha na shughuli hizo. Kwa sasa baada ya kujiunga na shule ya msingi Nyarugusu wanajivunia kupata elimu, ambapo katika mitihani yao hushika nafasi ya kwanza hadi ya tano kati ya watoto 160 darasani.
Katika matokeo ya ujumla darasani nakuwa watatu, nakuwa wanne kati hata wanafunzi 182.
Niliwahi kumwambia baba nipeleke shule, akaniambia mwanangu, sina hela, wewe nenda tu huko utafute hela mwezi ukajisomesha kwa wewe. Ndio nikaamua kuwa naenda kwa naosha madhabu.
Mwalimu wa somo la jiografia katika shule hiyo Fortunatus Mtegule amesema kutokana na uwezo mkubwa walionao watoto hao darasani, wanafunzi wenzao wamewateua kushika nyadhifa mbalimbali za shule ikiwa ni pamoja na kuongoza bendi yao maalum.
Maji wanayooshea mengine yanatiririka kwenda kwenye vyanzo vya maji, hivyo waathirika wakubwa ni wanajamii wenyewe kutokana na matumizi yale ya zebaki.
Katika kukabiliana na shughuli za uchimbaji wa madini kwa watoto, wadau mbalimbali hawana budi kuunga mkono jitihada zinazofanywa na shirika la kimataifa la Plan International Tanzania chini ya ufadhili wa Jumuiya ya Ulaya kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Ufaransa AFD. Henry Kavirondo, Channel 10, Geita.